Nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye semina ya kuwajengea uwezo wataalamu wa mipango miji kutoka mikoa ya kanda ya kaskazini, yaani mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pamoja na wataalamu wengine wanaotoka nje ya mikoa hii.
Mafunzo haya sisi tunayategemea mwisho wa siku yalete tija kubwa sana kwenye maendeleo ya uchumi kwenye mikoa yetu hii mitatu ambayo wote tuko hapa, mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Niwaombe tuzingatie sana mafunzo haya. Kwa hiyo mimi niwaombe bodi mafunzo ya aina hii yaendelee sana, na kwa sababu ya unyeti wa sekta hii, ni sekta ambayo hatuwezi tukaafodi kuachwa nyuma hata kidogo, kwa sababu maendeleo ya kidunia, mabadiliko ya mambo hayatusubiri sisi. Idadi ya watu duniani inaongezeka sana, ardhi haiongezeki. Na kwenye mikoa yetu hii ambayo mnafanya mafunzo leo, mmewahusisha maafisa ardhi, ni kati ya mikoa ambayo migogoro ya ardhi ni mikubwa sana. Na mimi ukiniuliza kwa uzoefu wangu, sio kama mtaalamu wa mipango miji, chanzo cha kwanza ni nini? Ni kwanza kuchelewa kwenye mipango miji. Yani kila utakakoenda, iwe Manyara, iwe Arusha, iwe Kilimanjaro. Na mimi nasema sio kwenye mikoa hii tu, hata ukienda mikoa mingine yote nchini, kila wakati wananchi na taasisi na vitu vingine kila wakati wako mbele yetu. Tungekuwa mipango yetu ya ardhi iko sawa, manake leo serikali isingeingia gharama ya mabilioni haya. Lakini kingine sio tu kuwa na mipango. Changamoto kubwa nyingine mimi nasema kwa uzoefu wangu, wakati mwingine mipango ipo, usimamizi unakuwa dhaifu. Nimewahi kwenda sehemu fulani kwenye mgogoro, katika kuzunguka tu kwenye utumishi huu, unafika mahali unaambiwa hapa kuna mgogoro, ehe, kuna mpango upo. Sasa kwa nini mgogoro unatokea? Ukileta mpango na picha halisi ya wakati huo ukaviweka hivi, unakuta hakuna eneo ambalo mpango uliwahi kusimamiwa kutekelezwa. Hali halisi ni tofauti kabisa na mpango ulivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto kubwa jinsi ya kupanga mipango kwa wakati, lakini ya pili kusimamia utekelezaji wa mipango yenyewe. Kwa hiyo mimi niwaombe, pamoja na mafunzo haya, najua tayari ni wabobezi kwenye eneo hilo, mna uweledi mkubwa. Tutakaporudi pamoja na mafunzo haya, hebu mchango wetu uonekane wazi na usaidie kwenye kupunguza migogoro, lakini uchangie kwenye maendeleo ya maeneo yetu. Mkoa wetu wa Arusha, nafikiri na mikoa mingine mingi, tumefaidika sana na uamuzi wa Mheshimiwa Rais na serikali kutoa fedha ambazo zinapelekea halmashauri zetu na mamlaka zetu za upangaji kupata fedha ya kwenda kupanga maeneo, fedha zisizokuwa na riba. Sasa unaona serikali inajitahidi, inaweka mpangilio, na mimi nilijua zamani kwa uzoefu wangu rasilimali fedha ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye kupanga na kusimamia mipango hii. Lakini sasa serikali imetoa zaidi ya bilioni 50 mfuko na fedha hizi. Lakini sasa unaona kilio kile cha kwanza kimepewa jawabu, lakini tunapoenda sasa kwenye kutumia tunazalisha changamoto nyingine ya kutokwenda na yale tuliyoombea na hata kusimamia basi mipango ile na fedha zile ziweze kurudi.
Miradi ya sasa ya mipango miji itaongeza upana wa utekelezaji. Kwa mfano, tutamtaka TANROADS, tutamtaka TARURA, tutamtaka TANESCO. Sasa sisi wote tukikaa kama wadau moja kwa moja, wote ni serikali, tunatoka katika milengo tofauti na kila mtu amepangiwa bajeti yake, lakini sisi ambao ndo tunashika bendera, tunatangulia mbele, tukiwatambua wenzetu vizuri na tukijua vizuri namna ya kuwashirikisha, basi wananchi wategemee kwamba wataishi sasa katika mazingira bora zaidi. Tunaweza kuendelea kuomba kwa serikali ni hivyo vitu viwili. Kwanza tuendelee kupata elimu, kwa sababu kila siku elimu ni, wanasema ni ufunguo wa maisha. Kila siku mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo iendelee kuwa tayari kama ilivyofanya sasa, kuendelea kuwaboresha wataalamu wake, kwa sababu wengi tulioko hapa ni wataalamu wa serikali. Kwa hiyo tuendelee kupata uboreshwaji. Kwa mfano sasa hivi tumefanya kanda ya kaskazini na wakati mwingine waende kwenye kanda zingine pia. Kwa hiyo tuendelee kupata hiyo elimu.